أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, tuko kileleni tena katika darsa yetu na vile vile tuko katika tena kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tulisimama wakati tulipokuwa tumezieleza pingu za kifikra na tukaanza kueleza pingu za kinafsi, na nikawanukulia, nilisimama kwenye kuwanukulia maneno ya Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarrisi katika kitabu chake anachokiita Al-Mantiqul Islami, akituambia kwamba watu wengi au rai iliyo na wimbi kubwa katika ilmu al-mantiq ni kwamba wafikiria watu kwamba tatizo la mwanadamu katika nyanja za kimaarifa ni tatizo la kiakili peke yake, ambao utaweza kulitatua tu kwa kuweka misingi na mifumo halisi ya kufikiri. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hii nafsi ya mwanadamu yaweza kupenyeza ikitoshughulikiwa na ikenda ikaitukua akili na maamuzi ya mwanadamu ikaipeleka kulingana na hawa yake. Hapo humfanya mwanadamu ikawa uwezo wake wa kufikiri na nguvu zake za kufikiri zimekuwa chini ya utawala wa hawa na zimegandishwa. Akifikia mwisho akinena kwamba hapa ndipo twaja kupata natija, kwamba haitoshi peke yake, sineni haina natija kama alivyosema ya mantiki yatakikana, yako matatizo ya kifikra yatatuliwe kifikra kwa ilmu al-mantiq, lakini asema mantiki peke yake, kawaidi za kifikra peke yake haziwezi kutatua tatizo la mwanadamu katika uwezo wake wa kufikiri kuboreka. Ndipo sasa twahitaji ilmu nafsi, yani ilmu nafsi, ilmu ya saikolojia iingie kama taraf, mwenyewe alivyosema, katarafin mubashir fi ilmi almantiq. Na hapa ndipo tutakuja kuona hadithi aliopokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, anapotwambia man lam yuhadhib nafsahu lam yantafi' bil aql Mtu aliyeshindwa kuirakibisha nafsi yake, mtu alioshindwa kuilelea nafsi yake, mtu aliyoshindwa kuiboresha nafsi yake hawezi kunufaika na akili. Angalia Amirul Mu'minin anavyofungamanisha baina ya tahdhibu nafs na baina ya al-intifa'u bil aql, kunufaika na akili. Atwambia man lam yuhadhib nafsahu, mtu ambaye hakuilelea nafsi yake, hakuiboresha nafsi yake, lam yantafi' bil aql, hawezi kunufaika kwa akili hata ikaweko. Na hapa twapata kwamba pingu za kinafsi ni pingu mbaya na zaweza kumfanya mtu ashindwe kutumia nguvu zake za kifikra. Mfano, nataka tumalize kwanza kueleza pingu za kijamii, kisha nitakuja kumaliza kwa mifano yote iliyobakia insha Allahu Taala. Hizo ndio pingu za kinafsi kwa mtazamo wa wanazuoni, na mifano yaja Mungu akitupa uhai sasa hivi katika darasa hii ya leo. Twende katika sehemu ya tatu, twaambiwa kuna pingu za kijamii. Wanazuoni na wataalamu wa nyanja mbalimbali, na haya yaelezwa katika kila sekta, watuambia kwamba mwanadamu aathiriwa na zitu zingi sana. Kwanza kuna athari za kiwirathi. Kuna mambo mwanadamu ayarithi akitoka matumboni kwa mamake, ayarithi kwa wazazi wake. Mbali ya kibiology, hata mambo fulani ya kinafsi na ya kifikra, ipo athari fulani ya wazazi wa karibu na wa mbali, si baba na mama tu. Na hadithi ziko nyingi zinaozungumzia mambo haya, mpaka ile hadithi Mtume aliponena tagueni maji yenu mutayatia wapi, ikhtaru linutafikum fa innal irqa dassas, kwa sababu kishipa hupenyeza, kwa lugha ya iliyotumika katika hadithi. Yani tabia zilizokuwa kwa wazazi upande huno ama huno zaweza kupenyeza zikaenda kwa kijana, na hadithi ziko te. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachomwathiri mwanadamu katika utu wake, katika fikra zake, katika nafsi yake, kuna mambo anayoyarithi, itaitwa kanunul wiratha. Kitu cha pili chaja ni masala ya tarbia, ambayo haya yameashiriwa pia kwenye hadithi ya Mtume ile, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa katika maumbile. Sasa wazazi ndio ima watampeleka huku ama wamregeshe huku ama wampeleke kule. Ile wazazi yani inakusudiwa ni malezi. Vile vile katika zitu ambacho ninachokitaka ni hiki cha tatu, katika mambo yanayomwathiri mwanadamu katika mwenendo wa fikra zake na utu wake ni albia walmujtama, ni mazingira anayokulia, sio mazingira ya nyumbani, yani mazingira mapana, yani ule mujtama anaoinukia, mila, dasturi, qiyam ziliyoko katika ule mujtama, fikra ziliyoko katika ule mujtama, namna atakaokuwa mwanadamu, twaambiwa hawezi kuruka kabisa mipaka ya utamaduni wa jamii yake. Na ndio baadhi wakaja wakatwambia kwamba al-insanu ibnu biatihi, kijana ni mwana wa mazingira yake, mbali na kuwa ni mwana wa wazazi wake wamemwathiri, pia ni mwana wa mazingira yake. Sasa hizi ndizo ninazozikusudia sasa ninapoziita pingu za kijamii. Na kusudia ni zile fikra ziliyoko katika mazingira ya mtu anayokulia, ni ule utamaduni na dasturi ulioko katika jamii unayoishi, zile za kuathiri. Ikiwa ni tamaduni mzuri sasa na ni dasturi mzuri, sineni kila tamaduni ni pingu. Ikiwa ni tamaduni mzuri na ni dasturi mzuri na mila mzuri, bila shaka zachangia kiasi kikubwa katika kuboresha uwezo wa kufikiri wa mtu na uwezo na nguvu ya akili yake, kama tunavyoona katika jamii zingine. Mfano ukitukua, kuna baadhi ya jamii kuna utamaduni wa kusoma inaitwa reading culture.
Mtoto kutoka akiinukia auona utamaduni ule nyumbani, auona utamaduni ule magarini, akipanda gari, ndegeni, akiweko katika ma airport, akiweko bichi, kila endapo auona automatic utamaduni ule wa muathiri mtoto. Ule ni utamaduni mzuri. Lakini sasa Sheikh Hassan Safar atuambia wakati jamii inapokuwa mbali na misingi ya kimungu na mizani za kisheria, na ikawa kuna mwanya katikati wa kutekelezwa ahkam za Mwenyezi Mungu na miongozo inayofaa, hukua ni kama kwenye shamba, Sheikh. Shamba wewe ukiliwata, ukitotia mimea inayotaka, kutapenyeza manyasi yatamea katika sehemu zilizotupu, kutapenyeza miti isokuwa na natija na inayodhuru imee. Na mujtamani hivyo hivyo, kunapowatawazi kama akili inapowatawazi hupenyeza kwa penyeza mila na dasturi na maadili fulani ya kijamii yakaingia, na ada zikawa ni za makosa na zikaanza kuungiana na ile jamii na kuziendesha zile jamii. Na kwa kupita muda huanza taratibu, ataanza mtu mmoja atafanya, atakuja mtu wa pili atamuigiza, atakuja watatu, wa nne, watano, itapita generation, itakuja generation nyingine, zitakuwa zile takalidi mpaka atuambie zitafika wakati maamururi zaman, baada ya kupita zama, tusbihu litilka aladati wattaqalidi shar'iyatan wa qudsiya. Sasa huvaa nguo ya utakatifu zile mila. Ikawa sasa yoyote atakaye kujaribu kwenda kinyume na ile mila au ile ada au ile dasturi, basi yeye ndio ataonekana una tatizo. Pamoja na kwamba zile ndio zenye tatizo, lakini kwa kuwa watu wamezizoea, yamekuwa mazoea sasa. Na baada ya kuwa zimekuwa mazoea, zimekuwa sasa ni kama watu ndivyo wafanyavyo. Ndio utasikia leo tukiketi sisi katika zikao zetu katika kufanya mambo sawa, katika harusi au katika matanga au katika mipango yoyote ya mambo ya kijamii, utalisikia hili neno likitaika sana. Na napenda munifahamu vizuri, siko kwenye kupinga kila mila na siko kwenye kupinga kila dasturi, bali kuna mila na dasturi zina misingi mema na lazima tuzilinde. Lakini ninachotaka mimi ni zile zilizopenyeza ambazo hazikubaliani. Utawasikia watu wakinena katika ile mitingi, mara tukwambia, lakini sio namna yafanywayo namna hii, watu hawafanyi hivi, watu watalalamika. Sasa lile neno watu, watu, watu ndo hili ninalokusudia. Mujtama umeweka sharia yake sasa ambayo ni lazima ikisiwe, na ndio ule mfano niloupiga nyuma ambao Yesha Hassan pia ameupiga mfano leo wa mahari katika kuoa na gharama za harusi zetu na gharama za matanga yetu katika kuzika zilivyopanda, zimepanda mpaka tumefika hapa tulipofika. Imekuwa kila mtu hupiga mayowe, imekuwa ni isr na aghlal. Twaziona sote kwamba ni shida. Vijana wataka kuoa, barobaro sijui wana shida, sijui kitu kadhaa, kuna kadhaa, lakini twafika mahali ambapo hatuwezi kuzivunda zipingu. Kwa nini hatuwezi? Kwa sababu zalindwa na mujtama. Mujtama wazilinda hizi, na ndio waweza kumkuta mtu leo mathalan uketizie huyanena maneno haya kama mimi mathalan naweza kunena, jamanini, tunavyofanya hizi harusi sivyo, tunavyogharamika sivyo, sisi tuna mambo mingi tunataka tuyafanye, kisha hizi ndio zatucheleweshea leo, ndoa zimekuwa kidogo katika jamii yetu, sijui nini, mko kadhaa. Twafika wakati, lakini tukija practical sasa, mimi sasa nimesimama nataka kutekeleza yale ndo yanena na yale ninayoyaamini nikayanena, nitakuja kujikuta watu wamesimama mbele yangu wamenikia ngome, watu wa karibu, familia yako yaweza kukusimama. Ndio pale utakuta wataambiwa, wewe ukifanya ni shekhe sana bana, au wewe ni bakhili sasa hutaki kutoa, kaa kando bana, tutafanya wenyewe. Ukiheshimiwa yani utawekwa kando wewe. Watatoka watu na mashallah wenye kuyashangilia wako tele. Atatoka mtu kwa tano huko, atakuwa atoe pesa, anene itakuwaje isifanywe jambo hili na lifanywe. Sasa si zitu rahisi kupambana nazo hivyo.
Wala kwa mujarrad wa kuketi kwenye kiti hapa ukanena ukayaeleza na nyinyi mkayasikia, tukaona kwamba tuweza kuzivunda huku tini kuna moto watokota, na yakija ukiyanena bado hayaja. Hata wewe waweza kuketi na mkeo na nruzo na family mkaketi, bwana sisi hizi harusi namna, wote watakubaliana na wewe. Lakini sasa imefika una mano huoa, ama imefika una binti yako huolewa. Sasa anda kutaka kutekeleza yale mliokuwa mkiamini, uangalie chemchema kuni sasa, uangalie ile force itakayokutoka sasa kupambana na wewe, ambao ni zitu zigumu sana na ni zitu zataka tawia, awareness kubwa sana na kukaririwa, na usije ukamwambia mtu we hunena mbona ikiadia hufanyi. Si rahisi hivyo kuyanena, mpaka yanenwe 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 mpaka yazoeke. Na ndio utaiona ile aya ya Bwana Mtume ilipoanza katika kazi za Mtume imenena ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, huamrisha mema. Kisha na kwa nini zilifikia zikawa hivi? Zilianza ni mfano mmoja, ilifanywa siku moja tu. Sitaki kutaja mifano wala kuingia kwenye tafasili. Utakuta tu mimi kwa umri wangu mdogo, sijawa mtu mzima, kwa kipindi cha miaka kutoka mfahamu mpaka sasa, katika miaka takriban 30 takriban, tuangalie kutoka mathalan nikiwa na miaka 18, 19, zile harusi ninavyoziona zinavyofanyika na zinavyodevelop zimeruka, zimebadilika karibu zaidi ya mara 6 mara 7 katika jinsi ya kufanywa mambo. Na utakuja alikuja kuanza mtu mmoja tu, ikawa ndio maneno kwenye mui, unaona fulani amefanya kadhaa, kishtuka wa pili naye, kama yeye alikwenda Dubai, sisi tutakwenda wapi? Thailand. Kama yeye alikwenda Thailand, sisi tutakwenda wapi? Mathalan India, sijui. Kama yeye alikwenda kadhaa, mwazijua nyinyi zitu hizi, sizipige mifano sana. Tatizo liko wapi? Tatizo liko ilipofanyika mara ya kwanza na mara ya pili hatukuyakanya. Pale ilikuwa ni rahisi kwa sababu bado hayayawaingia watu kwenye damu zao. Tukayangoja sisi, tuliona ni mtu mmoja amefanya, ni watu wawili wamefanya, mpaka yakatoa mizizi, yakatoa mizizi. Sasa nataka kuja kusumua mti umekuwa kama mbuyu umeshika ukutani. Na ndio yana pia katika tukijadiliana na baadhi ya wanafunzi wangu, na tukakumbuka ile theory yaitwa nadhariyatul shubaki al-maksur au shubaki nadhariyatun nafidha al-muhattama, nafikiri Kiingereza inaitwa broken window. Muhimu sana hii nadharia, napenda pia mwende mkaisome kwa Kiingereza muiangalie. Ni nadharia ya kitoto toto ukiiona, imetumia mfano wa dirisha, lakini kinacholengwa kwenye nadharia hii ni kwamba wanadamu wote wameumbwa kimaumbile, wana indhibati, wapenda mambo ya nidhamu, wapenda kulinda kanuni, wapenda wasitupe taka barabarani, wasifanye kadhaa. Lakini ukianza kuvunda dirisha moya, ndio maana nadharia yenyewe yaitwa an-nafidha al-muhattama au an-nafidha al-maksura, yani broken window, ama dirisha lilovundwa. Wewe utaanda mathalan, atapita mtu wa kwanza barabara nyeupe, atapita mtu wa kwanza utukuzie tishu ama hulandizi, atatupa ganda. Lau hakuanda yeye kutupa lile ganda, mtu hata akipita akitaka kutupa ataona hii barabara iko safi, hii barabara iko safi, ataanza kukikisika. Lakini ukianda ukitupa, mtu wa pili kuja ni rahisi kutupa wa pili. Na vile vile ki percentage ya shuka, watatu akishakuona maganda mawili ni rahisi, mpaka kukibadilika ya watakuwa huambiana haswa, ukitaka kutupa taka nataka tupe barabara ile, so kushakuwa ya. Hivi ndivyo kunavyoanza tabia za kijamii kuharibika, kukua, au tabia mzuri kukua. Huanda mtu mmoja akafanya jambo zuri, akafuatwa akafuatwa mpaka likawa zuri. Au huanda mtu mmoja akavunda dirisha, nyumba iza kwa ikatizia mzuri, ukaivunda dirisha kisha nda zako, atakuja na mwingine atavunda mlango, atakuja na mwingine atatoa na boriti atukue, atakuja na mwingine namna hiyo. Yani hivyo ndivyo yanavyokuwa mambo katika jamii. Sasa sisi huwa tunataka tuyapatilize ule mtu wa kwanza aliotupa ganda ule kwenye barabara ule akanywa, sisi huchelewa kumkanya. Na ndio hapa utakuta hadithi zimekuja kutukanya kiasi kikubwa mambo haya tuyafanyayo. Sawa, katika, sitaki kupiga mifano sana ya harusi, si harusi tu, katika huitwaje hizi matanga yetu pia, mtu amefiwa, Taabani ruhu yake, uchumi wake pia ni hono hono wa kubambanya, ana majukumu, hatumuyui ule alokufa, pengine ndio nguzo katika ile nyumba, pengine ameata na madeni, na sisi tukaenda tukaongeza gharama pale ndani ya nyumba na nini, na watu wakaona kwamba ni jambo kubwa humsaidia, na kumbe sisi tutazidi kumzamisha. Wa hakadha mifano. Na ndio hadithi aliyopokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atwambia wanawake bora katika ummati wangu ni nani? Wanawake bora, afdalu nisai ummati, bora wa wanawake wa ummati wangu ni asbahuhunna wajha wa aqalluhunna mahara, ni wale ambao uso wao saa zote wang'ara, yani wako warembo. Ala kulli hal, wa aqalluhunna mahara, na mahari yao ni kidogo, au ndio wanawake bora. Alimamu Ali alayhi salam atuambia la taghalu fi muhuri nisa, musipandishe bei, yani musifanye ghali katika mahari ya wanawake. Kwa nini? Fayakunu adawa, haya yatawapelekea katika kuzusha uadui. Pengine utajiuliza suala, sitaki kurefusha leo, nataka kwenda mbio kiasi fulani, kuna zitu nataka nizimalize. Kwani kupandisha mahari na uadui waje huja? Na nimewambia kutoka mwanzo, mtawaomba radhi jamani, nitakuwa nazungumza zitu kwa sababu mimi ni kijana cha haya mazingira na nayaona na nimo ndani pia. Sitaki kugonga mtu, lakini ndivyo mambo yalivyo. We angalia leo, mara nyingi ala fanya utafiti hususan kwa zile familia wastani au zile za chini, hata wale wenyewe wenye uwezo shauri zao ambao ni wawili watatu, lakini wengi tuko hapa sisi wastani na wale wa chini kabisa. Jaribu kufuata wakati kukiwa kuna sherehe yoyote yataka kufanywa kwenye ile familia, kukiwa kuna harusi, sijui hizo birthday, sijui nini, angalia baada tu au katikati ya ile harusi utaona kudirika zita, lazima hiyo takriban au asilimia zaidi ya 90. Sasa itategemea tu na wale watu wenyewe wako aina gani, ni watu wakianda zita hulipuka ukajulikana mwi mzima, ama ni watu waweza kukontroli, lakini hazikosekani. Zingalaliwa chini ya mto zingine utiwa chini ya mto kukamalizwa harusi, kukamalizanwa wao kwa wao watu, lakini zingine waenda wakapata na habari majirani wote na mtaa mzima na kila kitu, mpaka zikasikia kwenye mitandao mara nyingine. Kwa nini zita zile? Ndio haya neno Imam Ali. Kwa nini baada tu ya kumalizika ile harusi ama tuko katikati ya ile harusi utaona hutetwa? Kwa sababu niwape mfano. Fuatanani nyinyi kama watu watano sita, mwende safari ndefu ya maguu, mtukuzie na mizigo na jua kali, mukisikilia barabarani katika kushauriana. Huku mkianda mwanzo mtaanda hutabasamu, huteka, hushauriana, tutaka tulale mahala fulani na mwingine toka kumsaidia mwingine, utukuzie kibegi kitoto, nipa mimi nikutukulie. Lakini mkishakuchoka mkisikilia katikati, sasa huwa kusaidiana hakuwezekani tena, na huwa wayavu kwa lugha yetu ya Kiamu. Sasa mtu ukamwambia neno dogo tu atalifasiri sampuli nyingine. Papo waweza kuona mwataka kupigana, papo waweza kuona mara kumefungianwa midomo. Kwa sababu gani? Mko taabani kinafsi na kimwili. Na wakati mkiwa taabani kinafsi na kimwili, huwa mwanadamu asubiri tete kidogo tu aziwashe. Sasa mfano hunu weteni huku, huwa ni yale majukumu tumezoibandika katika yale mambo, na tuko katikati ya barabara na tutabani hoi hufua mai. Sasa waweza kusikia hutetwa tu wewe, pengine ukatoka kama shekhe umetukuliwa umeenda kupatanisha, ukiuliza sababu ilikuwa nini? Sababu ni kwamba huyu mimi nilikuwa sambusa nitaka zitie frijini, hakuzitia frijini. Sababu mimi nilikitaka hapa kiwandani kutandikwe jambi, mabiswati yatandikwe kule ndani, yeye imekwenda kutandika mabiswati. Hizi ndio sababu za kutetwa. Kwa sababu tu ya majambi. Na mapa mifano ndugu zangu, na nyinyi mtajaza. Kwa hivyo sababu si majambi pale. Sababu wala si sambusa zifanywe pembe tatu wala pembe nne ndio ukaanza kutetwa. Sababu si kwamba wewe ulikuwa kadhi umpe fulani hukumpa ukamwata fulani. Sababu ni yale kama nilikwambia, huwa nafsi zimekuwa taabani kwa ule mzigo, hatuwezi. Sasa tete kidogo tu yaweza kuleta fitna kubwa kabisa pale nyumbani. Ukakuta mwezi mzima hupatanishwa zita za kumaliza harusi.
Kwa nini? Ndo haya neno Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam atwambia, la tughalu fi muhuri nisa, musiyafanyeni mambo ya juu ya ghali sana, fayakunu adawa, mwisho atakwenda kurithisha uadui. Mfano mmoja wa kurithisha uadui nimeweza kuwaambia, na ndio Imam Sadiq alayhi salam atwambia, shumul mar'ati kuthratu mahriha. Sisi twauliza leo, mbona ndoa zetu zina ukorofi? Mbona ndoa zetu leo za vijana wao wataozwa yana baada ya miezi mitatu mara utasikia wameatana. Twatafuta sababu nini? Ni nyingi sababu. Moja katika sababu ni ukorofi. Hadithi nena ukorofi wa matumizi ya israfu yanayofanywa katika mambo yale yasiokuwa na dharura mengine. Ndio atuambia shumul mar'ati, ukorofi wa mwanamke, kuthratu mahriha, ni wakati mahari yake yanapokuwa mengi. Ndugu zangu wapendwa, hunu ni mfano mmoja tu wa kiharusi na kuna mambo mingi. Na lau mtu atajaribu kutoka katika mambo kama haya ni shida sana, shida. Sasa Sheikh Hassan alipofika hapa akatoa suluhisho lake fupi, asema falnuhattimil aghlal. Tukitaka hii akili itembee, tukitaka mujtama ukue kifikra, uwe mbunifu katika kila nyanja, tatizo si katika akili yenyewe wala fikra zenyewe. Huyu ashapewa nguvu na Mwenyezi Mungu ya kufanya mambo haya. Tatizo kuna pingamizi, yeye ameziita pingu, tunaweza kuwa na philosophy waziita mawane. Falnuhattimha, tuzivunde hizi, na si rahisi kuzivunda. Tutaka mashoka, tutaka mitaimbo, zataka kutangiliwa, zataka kunenwa kama zilivyojengeka kwa miaka na haziwezi kuondoka kwa siku. Lakini ni muhimu tuzielewe na tuzingatie. Na kufumba ito haya yote Sheikh Hassan atuambia, tukarukia kuanda mambo mengine kama nilivyowaambia jana. Watu wakaanda sijui hawa watu wataka wakuzwe kiuchumi, sijui hawa watu wataka nini. Hata siasa matatizo yetu yarudi hapa. Hata viongozi tele viongozi wako, hata walioko utawalini pia waweza kuwa ni viongozi, lakini watu hutawaliwa walivyo. Vile mulivyo ndivyo mnavyotawaliwa. Vile mulivyo, halalifasirini hili neno, ai kaifa ma takunu yuwalla alaikum, vile mulivyo ndivyo mnavyotawaliwa. Yani maadili yenu ya kijamii, mila zenu za kijamii, fikra zenu za kijamii zilivyo, ndivyo zitakavyokuzaa kiongozi sawa na fikra hizo, kiongozi sawa na maadili hayo, kiongozi sawa na nini. Mathalan leo, poleni tena nawaambia, poleni. Mathalan leo watu wote waulize suala hili, hii masala ya kusaidia watu kisha ukawaanika mitandaoni ni masala ya sawa haya? Muulize yoyote suala hili na akili yako, kila mmoja atakwambia si sawa. Kila mmoja atakwambia si sawa. Na si sawa. Kwa nini umwanike mtu mitandaoni namna ile kwamba wewe wasaidia? Ni kweli, lakini ndugu zangu, lawama iko kwa wanaotuanika ama lawama iko kwa wenye kuanikwa? Hilo ni suala muhimu tunataka tujiulize. Taniuliza vipi? Nakwambia mathalan leo, lau mtu atakuja kama kiongozi leo katika hii jamii afanye mambo yake kwa siri, mtu asiyue kwamba yeye ametoa, si tutamwanika yeye hatoi? Jamii yetu leo wakati ikisaidika iko wazi, ina uwazi, ina shafafia, iko transparent kama wanavyotuambia, siui kueleza kwamba huyu jamaa kweli ametusaidia, ama sote tutasimama kukanusha msaada wake. Na mara nyingi wale walosaidika na wewe wakawa ndio waketizie, washishie bunduki hukutukana na kukubomoa, ven dhalimu, ven nani, na yeye kutwangu unye mpaka unyawe umemsaidia. Sasa dawa ya mtu husi mpaka umwanike, uzitoe wewe cheki zake, utoe listi zake zote uziweke kwenye mitandaoni kwamba huyu mimi nilimfanyia kadhaa, huyu nilimsomesha, huyu nilimlisha, huyu sijui nilimfanyia kadhaa. Sasa tatizo liko kwenye wenye kutuanika ama tatizo liko kwenye sisi wenye kuanikwa? Mila zinao fikra zinaotembea kwenye jamii. Mchapakazi na mtendakazi na asaidio watu ni nani? Ni anaotangazwa kwenye mitandao.
Anaofanya kisiri na kusaidia watu, wale walosaidiwa, mimi sifai kuwatangaza, lakini yeye alosaidika, wakati anapomuona yule alomsaidia yuamalizwa, yeye ana haki ya nini? Jamanini, huyu hufanya. Na ndio utakuta leo mtu aweza kuja kusaidia watu kwa milioni 500 na akawa kwenye jamii yote huzungumzwa hakusaidia chochote. Akaja mtu na milioni 1 akawatezesha watu ngoma na kuwapeka mbio barabarani, kisha ukitoka mui mzima akahuzungumza kwamba hiyo saidia watu. Hii ni mila yatakayoiangalia. Hizi ni dasturi, ni fikra ziko kwenye jamii. Kwa hivyo wakati tunapoona tukio leo imekuwa huwezi kufanya kitu chochote mpaka usikianike kwenye mitandao, kwa sababu utaambiwa wewe huna ufanyalo. Sasa yale masala, unless wewe wafanya kwa Mwenyezi Mungu peke yake, na watu wanene wasinene shauri zao, wakutukane, wakuankue dhalimu, wakuankue sijui mwizi, wakuankue kila kadha, shauri zao. Lakini hili ndio tatizo lilioko. Sasa ni sharti tujenge jamii yenye mato ya kuona yanayofanywa bila ya kuanikwa mitandaoni, ndio leo tutoke. Waila leo imekuwa mitandaoni ni twenda kisiasa zaidi kutangaza nini. Ala kulli hal, ndugu zangu, katika dakika zilizobakia leo nataka kuwahisabia sasa baadhi ya mifano. Nimewatajia pingu za kifikra, pingu za kisaikolojia, za kinafsi na pingu za kijamii. Na ikiwa hatukuanza hapa kubadilisha, mabadiliko mengine yoyote hayatoeta natija, kama nilivyowaambia. Hata tukiaita wataalamu wengi kwenye jamii inayohukumiwa na fikra hizi, na wao watangia wateze chama, kama nilivyowaambia jana. Tukibadilisha nidhamu ya kisiasa, tukatoa mtawala huyu tukamweta huyu, mtawala atakayekuya atakuya kuteza chama na sisi na ukuti, kwa sababu sisi hatutomkubalia yale yatakao yeye, hata kama ni mzuri. Tutakuwa ni lazima ateze ukuti ndio tukubali kwamba yeye ni mzuri. Kwa hivyo na yeye tawata yale yake mazuri tangia kuteza ukuti, wa hakadha kila aina. Kwa hivyo uchumi ukietwa utaitwa kutumikia mambo haya. Pakuanda ni hapa. Vipi tutazivunda hizi pingu? Baadhi ya mifano tuangalie leo ambayo wanazuoni wameyataya. Maneno ya Sheikh Hassan Safari yamekwisha, sasa hizi ni zitu nataka kuziongeza mimi. Katika misingi muhimu ya kinafsi kuna kitu wataalamu wa saikolojia wakiita uqda. Sijui Kiingereza ina lake gumu, na sitaki nitamke sampuli sampuli, lakini pengine mtalifahamu nikieleza mfano wenyewe. Inaitwa uqda nafsia. Uqda nafsia ni kitu huenda ni kifundo. Maana ya uqda katika lugha ya Kiarabu ni kifundo. Mtu aweza katika kukua kwake, na hizi mara nyingi humpata mtu ujanani, akapata tatizo fulani, akapata kosa fulani, kosa lile likashindwa kutatulika, likajenga chuki ndani ya nafsi yake kuhusu kwa yule aliyemkosea na kila kama yeye. Kama ule mfano niliowapa jana, kijana aweza kupelekwa skuli akakosewa na mwalimu. Katika mwanadamu ni mwanadamu, pengine akawa akampiga bila ya kosa wakati fulani, hakufanya yeye lile kosa. Kipigo kile kikamuathiri ule kijana na kikamjengea hichi kitu huitwa uqda, akamtukia ule mwalimu, sio ule mwalimu tu, na kila mwalimu, na mpaka skuli akaitukia. Na pengine tukimsoma huyu katika matatizo yake yote kufeli mpaka alipofika huku juu, mpaka akawa ni mtu failure katika maisha yake, asili na chanzo imetoka kwenye hii uqda hii. Sasa huyu mpaka apate wataalamu wa kisaikolojia waitoe hii uqda. Bila ya kuitoa hii uqda huku mbele hatatuliki. Ama mtu amekosewa na kiongozi wa dini mmoja, amemkosea yeye, akajenga ukda, akatukia kila kiongozi wa dini na dini yote akaitukia. Wahakadha, nenda kila mfano. Ama mtu akakosewa na kabila fulani au na watu wa jamii fulani au na mui fulani, sasa unaweza kuipeka kila aina. Sasa haya ni maradhi ambayo yana matatizo sana na husababishwa. Au mtu alizaliwa maskini kwao akakosa huduma zote, na katika jamii hakuna mtu alojitokeza kwenda kumsaidia.
Na akafeli katika maisha yake, huyu hubadilika akawa na ukda na mujtamaa wake, akaitukia jamii yake, kwa sababu yeye ndani ya nafsi yake aona sababu ya matatizo yangu na hapa nilipofika mimi ni hii jamii. Kwa hivyo atapinga kila ile jamii, na hii ni elimu yatumika katika masala ya jarima, jinaya. Mara nyingi watafiti wa kijinaya wasema msukumo wa hawa mujrimin, hawa watu wahalifu wanaoua wanaonini, mara nyingi asilimia kubwa unakuwa nyuma yake kuna ukad nafsia. Na si hawa wahalifu tu, na matatizo mengi yaliyoko katika jamii leo, mara nyingi nyuma yake kuna ukad nafsia. Ukda nafsia huzalisha kila aina ya maradhi. Mtu aweza kuwa ana ukda nafsia, ye mwenyewe hujiona ni mnyonge na hudharauliwa, na hajadharauliwa na mtu, lakini yeye ana fikra kwamba mimi hudharauliwa. Sasa kwa ajili ya ana fikra kwamba yeye hudharauliwa, ukamuona huyu katika kuamiliana naye kila siku ana tatizo, ukimkosoa wewe humdharau, ukimrekebisha wewe humdharau, wewe sharti uketi naye kama yai, yani likikushopoka litavundika. Au utamuona hudhihiri mara ana kibri. Kibri husababishwa na nini? Na ukda nafsia. Yeye ataka kila mahala atambulikane, mpaka atambulikane. Sasa kule kufanya kwake atambulikane humpekea akafanya mambo ya kibri, na hakuna watu wote wamtambua. Sasa moja katika matatizo makubwa ya kinafsi ni hii inayoitwa ukda nafsia, na mara nyingine ikenda ikazalishwa umimi. Kama leo kuna baadhi ya watu wanazo fikra hizi, Mungu atulinde nazo. Jambo ikiwa halikufanywa na yeye halikuwa jambo, ikiwa hakushauriwa yeye hilo si jambo. Jambo ikiwa yeye sio si jambo yani. Na utamkuta yeye saa zote akija kwenye mambo ambayo yeye hamo ni kuyakosoa tu, alikuwa alina ila hii ana ini ni ukda, ni maradhi haya. Na kama mtu amejiona, ndugu zangu, mmoja wetu katika sisi ameanza situ kama hizi kupenda kuangalia tu aibu aibu, nataka ujiangalie saa nyingine uirudie, wa nafsin wa ma sawaha, Sheikh, qad aflaha man zakkaha. Wewe mwenyewe ndio utaifanyia tazkia, na huwezi kuifanyia tazkia mpaka uifanyie muhasaba, uihisabu. Uqad nafsia. Hawa watu wenye uqda nafsia ni tabu sana kuwa na uwezo wa kutumia akili zao na fikra zao, yaregesha nyuma kiasi kikubwa nguvu ya akili, kwa sababu yeye kila alionalo tukio alifasiri kwa msukumo wa hii uqda, si kwa msukumo wa akili na fikra. Ukiinua mkono umemtezea yeye, sijui hamuyaona watu namna hii mpaka barabarani. Ukikuna pua alikuwa mtezea yeye. Sisi tulipokuwa vijana chuoni ilikuwa yako. Kuna baadhi ya vijana shekhe, ukifanya namna hii mkono kunenea kwa mwalimu, ustadhi, maona ule umtezea, umemfanya nini? Amekuna hapa. Sasa mimi nimekuna hapa shekhe, ina maana gani? Nafikiri mkikumbuka mambo ya ujana mtayakumbuka mambo haya. Pili, katika hizi pingu niko kwenye kutaja mifano sasa. Khaufu, ndugu zangu, wataalamu wameipa nafasi kubwa sana sababu hii au pingu hii katika kuijadili, na nitajaribu kuyapitia kwa uwezo mbezao maneno yao namna walivyofanya. Wasema katika pingamizi kubwa ya kufikiri na pingamizi kubwa ya kutumia akili, kama wanavyoanukilia ibara yao, watuambia alkhawfu yuaddu min akbari alawaiqi allati taqifu amama at-tafkiri walibda'i walibtikar. Khaufu yazingatiwa ni katika zizingiti zikubwa, ni katika pingu kubwa, ni katika ngome kubwa inayosimama mbele ya fikra, mbele ya ubunifu na uvumbuzi. Yani inaosababisha mtu akose kufikiri, akose kuwa mbunifu na akose kuwa mvumbuzi. Hofu. Kisha watuambia, na hii hofu haidhihiri kwa kila mtu kwa sampuli moja. Wasema tataaddadu ashkalu lkhawfi bitaaddudi lashkhas, kila mtu yadhihiri kwake kwa sampuli nyingine, na nitajaribu kuwapigia mifano kama minne mitano hivi ya hofu. Mfano wametaja kuna watu yakhafuna min natijati tafkir, yeye ataka kufikiri lakini yuwaogopa matokeo ya kufikiri. Kwa nini aogope matokeo ya kufikiri? Mathalan, yeye aishi kwenye zile zinazoitwa afkarun musbaqa, fikra za kabla. Yeye kabla hajafikiri, atakikana afikiri ndio ajenge imani. Yeye kabla hajafikiri alikuwa ashajenga imani kuhusu jambo.
Sawa liwe ni la kidini, sawa liwe ni la kisiasa, sawa liwe ni jambo la kibiashara, la lolote, lakini yeye ashajikinaisha nafsi yake kihawa kinini, kwamba usawa ni hunu ama uzuri ni hiki. Sasa huyu unapotaka kumleta kwenye kufikiri, huwa ana hofu kwamba lau atafikiri, matokeo ya kufikiri kwake yatasababisha mara nyingi, huenda yakasababisha misimamo yake ya kabla, na yeye hataki kutoka kwenye misimamo ile. Sasa dawa nini? Dawa yeye ni an la yufakir, ili abaki pale alipo. Yashakuwa kinani. Ndio wale utakuta mtu amekuja mathalan kuhusu jambo fulani, ukizungumza naye kwambia umeanza kunitetea wasiwasi mimi bwana, wala mimi hizi zitu nilikuwa najua ni hivi, sitaki kudanganizwa, watana nazo bwana, hizo bakeni nazo nyinyi. Moja katika lugha zinazotumika ni hizi. Huwa hataki kabisa, ana sehemu katika store ya akili yake, ana fikra ashazitia kitambo na ashazijengea ngome, ashazipiga lock, hataki zidarwe hizo. Na akiona wakati wowote ukimtukua kwenye mwenendo wa kufikiri na akaona hatua zile zenda kutupeka mahala sipo pale nilipokuweko, huyu atakukimbia tu. Sababu gani? Yakhafu min natijati tafkir, aogopa matokeo ya kufikiri ni gani. Ono ni mfano mwana, nyinyi mtaongeza mingine. Aina ya pili, alkhawfu min alkhuruji min almalufi walada. Kuna watu wataka kufikiri, wanao uwezo wa kufikiri, lakini waogopa kufikiri, wana hofu na kufikiri. Kwa nini wana hofu? Wana hofu wasitoke kwenye mazoea, wasitoke kwenye ada, kama yale ndowaambia. Yeye ameketi, amefikiri, ameona, mimi kwa nini mimi nifanye harusi mathalan, nitumie pesa fulani kadhaa kwa ajili ya mambo ambayo hayana umuhimu, na pengine kesho mimi nikimaliza harusi huyu binti yangu ama huyu mwanangu mwanamume au wote waendao hawana pa kuketi, waenda kukodisha nyumba. Kwa nini hizi pesa mimi siwanunuli kiwanda mathalan, kawaandia hata kama hazimalizi, kawaandia na msingi nusu, wenyewe wakaendelea. Fikra mantiki, kila mtu alamuelezee fikra hii atakwambia ni sawa, kwamba mimi nitawanunulia kiwanda ama nitawajengea nyumba. Kama mathalan harusi yako umeiona una uwezo wa kuteza harusi kwa milioni 2, kwa milioni 3, leo milioni 3 amjengea nyumba 2 bedroom ama 1 bedroom tu na sitting room, kisha baadaye wenyewe wakipata watajenga yao kubwa, lakini watapata mahala pa kuandia, pa kustirika. Utaikuta ni fikra mantiqian, na lau utaketi na mtu kabla hakujaja ile pressure uzungumze naye, kila mtu ataiunga mkono, lakini ilete pale sasa hufanywa na sasa wewe utakuja ndio yale maneno ya kikwetu, kutakuwae watu watanena yeye, si mimi nitaambiwa sasa nimekhalifu mambo yote haya, sio namna fanywa, watu hawafanyi hivyo, na utakabiliwa bwana, mbona wafanya mambo namna hiyo, hayafanywi hivyo. Sasa kuna watu wana ujasiri, ni wachache wana ujasiri wa kusimama mbele ya jamii zao, wanavyotuambia wataalamu wa kwenda kinyume cha mkokoto. Sijui mmenielewa kinyume cha wanasema asairu dhidda tayar. Tayar yani ni ule mkokoto wa maji, maji ya mto mathalan yatembea yenda huku, hakuna ngumu kama kuogelea kwenda huku. Kuogelea kufuata maji ni rahisi sana, na ndio utaona wengi huogelea hivyo, lakini ndo kwenye jamii uangalie wachache walioweza kuogelea kwenda kinyume, yani wakenda kinyume na fikra zilizoko katika jamii, wanavochapwa, wanavyopata shida, wanavyotengwa. Lakini kuna watu huamua wakawa na ujasiri na wakatoboa. Sasa wako baadhi ya watu huweza, kuna baadhi ya watu kwambia mimi mbavu zangu ni hafifu, siwezi kowea, yani kuogelea, kowea kinyume cha mkokoto wa mai, hata tufuate mai endavyo. Hii ndio alkhawfu min alkhuruji min almalufi walada. Hiyo ni aina ya pili ya khaufu. Aina ya tatu ya khaufu watuambia alkhawfu min alfashal, kuogopa kufeli. Kuna watu wamejenga katika itikadi yao fikra ni lazima alifanyalo lifaulu, alifanyalo lifaulu. Ikiwa atafanya jambo moja, inshallah ye afaulu kutisia, afeli moja kwake yaweza kumsababishia kufeli yote 10. Yeye katika kamusi ya maisha yake hakuna neno kufeli, ambayo hakuna katika maisha kitu kama hicho. Maisha yamejengwa katika kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama. Wewe ukitaka kujenga taswira ya kusimama tu, yani ile laini ya kupanda, hiyo ina matatizo.
Sasa huyu anapokuja ataka kufikiri kufanya kitu kipya, ile lile kama jini humsimamia, lakini unaweza kafeli wewe, lakini unaweza yasiwe, lakini unaweza ukawa kadhaa pale. Sasa yeye akafunga akasema, ah, chana naye. Ah, chana. Sasa kila analolifikiria alikwepa. Kwa sababu gani? Yakhafu minal fashal. Na ndio wanazuoni watuambia min asbabi ta'tili malakati tafkir, moja katika sababu zinazoatilisha nguvu ya kufikiri ni an yaqula al-insan inni akhsha an uqaddima mashru'an fayafshal, mimi naogopa sio nikaanzisha hii project mpya kisha nikafeli. Yes. Bali watu husoma kwenye kufeli kwao. Na mimi niliwahi kuwapa mfano leo, kijana anayezaliwa matumboni, wakati anapotaka kujifundisha kwenda sasa kusimama na ainue guu moja mbili, halafanya kama umeruzukiwa kijana na umepita experience hii, halaweka takwimu hizi, ule kijana kila siku huanguka mara ngapi na hulia mara ngapi? Utapata ni mara 10, ni mara 20, ni mara 30. Aweza akasimama akatembea hatua 3 4 chini kule, kapija yoe kalia, ukaenda ukamfuta kama amekangurika, ukamnyamaza, ukampumbaza. Ukimwata baada ya dakika 5 si yeye ameinuka tena. Ule ndio binadamu ule. Lakini lau alipoanguka akaumia akashururuka kanini, angenena mimi sitembei tena, angekuwa kiwete paka leo, hawezi tena kwenda. Lakini kule kuanguka kwake na kusimama kule ndio kuna ujenga misuli yake na kunapojenga tajruba yake na experience yake, na baada ya miezi 4 5 au 6 ukamwona atembea sawa sawa. Hii ndio maisha ndugu zangu. Sampuli ya nne ya khaufu wasema ni alkhaufu min sukhriyati al-akharina wa min an-naqdi wal istihza. Kuna watu hawaogopi kufeli kama kufeli, hawaogopi kukhalifu ada na desturi, lakini wao nyoyo zao ni dhaifu sana katika kufanyiwa stihzai. Manake wewe kesho waweza kutoka ukanena mimi ujasiri wa kutosha ninao, sendi hivi watu wanavyotaka nende, mambo haiendi hivi, ni kinyume. Mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kukhalifu. Ujasiri umekuwa nao, umefanya, lakini baada ya hapo unao uvumilivu wa maneno na kupigiwa kope, si mwambia Waswahili, upitapo na kuwekezwa zanda na kuwa ndio maneno ya watu barabarani, mabarazani, mitandaoni, watu wote wakunene wewe. Kuna watu madhaifu mbea hapa, akishakuanza kunenwa kidogo, yeye aweza kuamua basi achana nayo, watu watakuwa hunilaumu, watu watakuwa nini. Sasa kuogopa kunini na ni sisitiza sana, mmoja kati pingamizi za dawa na mitume, challenge walizopata mitume ni stihzai. Unajua watu mmoja katika kutaka kukuvunda katika yambo, pakishindwa kukuvunda kifikra, kukabiliana na fikra yako moja kwa moja, huja kukuvunda kisaikolojia. Ndio leo utakuta mara ukafanya stihzai, mara ukatukanwa, zile zote za kulenga wewe nafsian. Na mtume ndio wakati mtume alipokiambiwa majunun, alipokiambiwa ni kuhani, wakimrushia choo, ilikuwa lengo lake ni kumvunda kisaikolojia, yani kummaliza nafsia, kwa sababu fikra hawawezi tena kupambana naye. Ndio mtume Mwenyezi Mungu akimteremshia aya mara kwa mara kwamba wewe ukipambana na lahwi na lahu na huu upuzi wao, upuze usiutie akilini. Ndio ile wa idha marru bihim yataghamazuna wa idha nqalabu ila ahlihim qalabu fakihin, au wa idha marru billaghwi marru kirama. Zote zile lahu, waliokufanyia shere, walio kunini, na wengine he, watu wa kadhaa hao na jamii zetu wazijua wewe mapema sana kuanzishwa misamiati ukabandikwa nayo. Mathalan wewe niwape mfano tu, mathalan yani sifahamike makosa, imezoweka mathalan katika maharusi watu mpaka siku wapoweza kula ina sabazi nane, wewe ukaamua mathalan jamani mia ukawapiga watu kidheri mfano, ama ukawapiga watu siku ile sima na sukuma wiki yani mathalan, yani ni mifano tu itukweni. Sasa uangalie, ukishtuka kwenye moyo umeandikwa ina la sukuma wiki ama umeandikwa ina la nini la sima. Hizi ni katika zile istihzai za kisaikolojia, kupambana kukuvunda wewe, kukutoa kwenye msimamo yako. Sasa ikiwa wewe waogopa kunenwa, kufanyiwa istihzai, utawata kuleta mabadiliko ya kifikra. Pia katika nyingine wametaja aina za khaufu ni alkhaufu min at-tasnif. Kuna na khaufu ya kutiwa kwenye mkao.
Tasnif, kugawanywa. Sababu leo mathalan sisi tunaishi katika jamii, katika dini tuna mikao ya kidini, madhahabi, na hata ndani ya madhahabi kuna mikao ya zama na misikiti. Katika siasa tuna mikao ya kisiasa, katika mitaa tuna mikao ya kimitaa, tuna mikao ya kiukabila, minal asaf kwenye nini zetu, kwenye jamii zetu. Sasa kuna zikundi na katika kila mkao kuna mambo yao, kuna na fikra zao. Sasa mimi naweza kuwa niko mkao A mathalan, huu mkao A uwe mwa madhahabi, uwe mwa kidini, uwe mwa kisiasa, uwe utakao kuwa, niko kwenye mkao A, lakini nimekuja kuona fikra ambayo iko kwa mkao B, na ile fikra ni fikra mzuri, na leo mimi nitazidi kuipika, naweza kuifanyia jambo kwanza ikaleta mpaka faida kwa mkao wangu wa A na kwa jamii yangu mzima. Lakini fikra ile yajulikana ya mkao wa B. Sasa mimi ninapoonekana naanza kuipigia debe fikra ile, kama mimi wala sihusiani na watu wa mkao B, mimi naitaka ile fikra na kuiunga mkono, mara utasikia umetoka kwetu, si wetu tena. Na ndio leo mtasikia leo mathalan upata nyinyi tala leo umetoka wewe ndio kusikiza darasa mahala fulani, uenda msikiti fulani, mara utasikia mtu ukukabili ewe siku hizi umekuwa nkina fulani, ewe ushaingia madhhabi fulani, ewe ni kadhaa nini, alkhawfu min at-tasnif. Sasa kuna watu hucha kuambiwa haya. Wewe upambana na watu, mara nyingine unaambia ustadh, taka kuya sana darasani kwako, wala ufaidika sana, lakini sasa tukishikilia kuya mara tutaambiwa na sisi tumeze kuingia mkao wako, itakuwa ni tatizo, na pengine itamkosti kwenye jamii. Mimi si walaumu, kwa sababu huku kuna mila za kipumbavu zinaotupeka. Itakwenda kumkosti, atakwenda kuondoshwa, atakwenda kupokonywa zeo alizonazo na pengine yeye hahusiani kamwe na umkao, yeye ana fikra tu ameipenda, ataka kuifuata ile fikra. Haya ni moya yanayoturudisha nyuma, na hizi ni lazima zivundwe. Na hapa ndipo nitaka nisimame kwa kiswa kwa mfano wa mwisho ambao mmoja wameutaja ni kuogopa maudhiko, kuudhiwa kihisia au kinini, kimada. Leo waweza kuwa mtu anao fikra, ana uwezo wa kufikiri, ataka kuamua jambo, lakini aweza akakatiwa riziki, aweza akakosa kazi, akafanya jambo hili, wewe jambo hili uliwaunga mkao ule, kwa hivyo tutakufuta kazi kwetu, kama leo tunavyokwenda hizi. Sasa hizi zasababisha thamani kubwa na thamani ambayo yaturudisha nyuma wale vijana zetu wanaoweza kufikiri, ikawa ni pingu ziingizie kwenye kufikiri. Sasa ikabidi wewe ufuete mkao, maadamu mkao hunena bibo ni papayu, ni papayu. Fikra ikiwa haikubali kwamba si papayu, huwezi kuinena, kwa sababu wewe utatolewa kwenye mkao wa bibo upelekwe kwenye mkao wa papayu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu. Na kawaida yetu darsa letu huwa twamaliza leo tarehe 28 ndio huwa twafunga, lakini kwa hali ndivyo ulimwenguni, huwa tuna mambo mingi kesho tukiyafanya, lakini watu wote wakezee majumbani. Baadhi ya maratibu wameniomba na kesho pia tuendelee tukamilishe kile tulichobakisha, na halitokuwa refu sana darasa kesho. Nataka niwaage inshallah, Mungu akinipa uhai na uzima. Pia nina nasaha mbili tatu za kuhusu Idi na mambo mengine. Haya yote tutayazungumzia kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.